Tupo hapa katika maonyesho ya Sabasaba ya mwaka 2025 kwa ajili ya kuwakaribisha wananchi kufahamu shughuli zetu. TASAC kama shirika la wakala wa meli tuna majukumu ya udhibiti wa usafiri majini, lakini pia tuna majukumu pia ya kuchagiza sekta ya usafiri majini. Kama mnavyofahamu waandishi wa habari, sekta hii kibiashara ndio inachangia duniani, kidunia 90% ya mizigo inayosafirishwa duniani kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine inatumia usafiri wa majini. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa wananchi kufahamu shughuli za usafiri majini, kwa maana sisi tunafanya nini, lakini ndani ya usafiri wa majini kuna vitu gani. Kwa hiyo ukitembelea banda letu pamoja na kuelezwa majukumu ya TASAC ya msingi, lakini pia utaelewa kuna fursa gani katika sekta ya usafiri majini. Tuna wenzetu hapa wa MetFund ambao ni mfuko wa mafunzo ya shughuli za bahari. Kwa hiyo wataelewa wananchi kuna mafunzo gani wanaweza kupata kwenye sekta ya bahari. Lakini pia kuna wanawake wapo kwenye sekta ya bahari, wataelezea fursa gani wanawake wanaweza kusoma kwenye sekta ya bahari. Lakini pia wataalamu waliopo hapa wataeleza ukubwa sasa wa sekta ya usafiri majini na msingi wa majukumu yetu kama TASAC. Na hasa jukumu letu kubwa ni udhibiti. Kwa maana tunadhibiti shughuli za usafiri majini kwa kusajili vyombo vinavyojengwa nchini, tutavikagua kila hatua na kuvipa vyeti vya ubora. Lakini tunakuwa tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa vyombo, lakini pia tunafanya ukaguzi wa meli za kimataifa zinazokuja nchini kwa maana ya port state. Bandari zetu pale tu tuna wataalamu wetu huwa wanakagua zile, ni jukumu la kimataifa. Lazima ukague meli zikifika nchini kwao kama ziko salama. Lakini pia tunasimamia uwanda wa bahari yetu kwa mashughuli za utafutaji na uokoaji, kutoa taarifa kwa wavuvi kama kuna tukio bahari, kutoa taarifa za hali ya hewa ili kuwashauri wavuvi waende au wasiende kuvua, na pia kuhakikisha bahari inabaki safi, kwa sababu kuna uchafuzi wa bahari wa aina nyingi unaotokana na matumizi ya meli, kumwaga vyakula kwenye maji au kumwaga mafuta. Kwa hiyo kuna mikataba ya kimataifa inazuia shughuli za usafiri majini zisihusishe kuchafua mazingira ya bahari au ya maziwa. Na pia tunasimamia, kama utaona upande wa pili wa bandari yetu kuna mamlaka ya bandari. Sisi tunasimamia shughuli za bandari kwa upana wake, kwamba tunatoa leseni za bandari, tunakagua bandari, maeneo ya bandari yanayojengwa au yaliyokamilika na kusema ile eneo linafaa kuwa bandari au halifai kuwa bandari. Lakini kuna watu wanaotoa huduma bandarini, kwa mfano DP World au kuna Adani mkiwasikia, au TPA wenyewe huwa wanaomba leseni kwetu, huwa tunawekea viwango vya utendaji, kunaita key performance indicator, kuangalia performance yao ina affect vipi shughuli za upakuaji na upakiaji wa mizigo na usalama katika shughuli hizo. Lakini pia kama Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam mnafahamu kuna maeneo ya bandari kavu. Utakuta kuna maeneo yana ICD zile za makontena nje ya bandari. Yale maeneo pia tunasimamia, tunawapa leseni na tunakagua. Lakini pia tunasimamia watu wanaofanya shughuli za ugomboaji na uondoaji wa mizigo bandarini, hawa clearing and forwarding agents. Na kuna watu wanafanya kazi ndogo ndogo, miscellaneous port services ndani ya maeneo ya bandari pia tunawasimamia. Kwa hapa tupo kuwakaribisha wananchi waje kutembea, wafahamu sekta ya bandari na mchango wake kiuchumi. Sekta ya bandari ndio inaongoza, sekta ya bahari ndio inaongoza kwa mchango mkubwa kiuchumi, hasa katika shughuli za usafirishaji. Kwa watu waje wafahamu na wajue kuna fursa gani katika sekta ya bahari. Kuna nafasi nyingi ambazo wananchi hawafahamu, ni maeneo ambayo watu wanaweza wakasoma na wakapata ajira kwa urahisi zaidi kuliko kusoma yale mafunzo ya tunasema traditional education, sio law, sio accounts, sio unasoma sio mass journalism. Kuna mafunzo ya kitaalamu yako mengi, tuna hamna watu. Nchi yetu ina upungufu mkubwa. Kwa hiyo ukija hapa utakutana na wataalamu watakwambia mtoto wako akasome masomo fulani, fursa zipo, ajira zipo nyingi tu duniani. Mpaka leo kuna shortage ya mabaharia kama hamna taarifa. Yaani ukienda kwenye takwimu za uhitaji, mabaharia hawajawahi kutosha kwenye meli, bado tuna upungufu mkubwa wa mabaharia. Kwa maana mabaharia nazungumzia watu wanaofanya kazi kwenye engine na wanaofanya kazi kwenye deki au wanaofanya kazi za juu. Lakini pia kuna kazi ndogo ndogo kule nyingi. Kwa hiyo kuna upungufu. Kwa hiyo mkija hapa mtaona wataalamu, kuna vipeperushi. Unaweza ukauliza ukapewa maelezo, na tuna chuo chetu cha bahari Dar es Salaam pia wanaweza wakaenda wakahoji wakapata taarifa. Ndio dhumuni kubwa la kushiriki, watu kufahamu, ndio labda anataka kufungua biashara yake ya kibahari, Atapata maelezo, lakini kama mtu anahitaji kupata taarifa mbalimbali za fursa katika sekta ya bahari, tunamkaribisha kutembelea banda letu. Hiyo ndo sababu kubwa ya kushiriki maonyesho haya. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi wote waje kutembelea banda letu ili waweze kupata taarifa hizo.
Naam.